Shamba yenyewe aliuza na yuko kwa kupenda kwake. Shamba ndaregesha, ndamregesha shamba. Na kabla nimregeshe shamba, kwanza lazima nitoe zile vitu zimewekwa ndani ya shamba. Lazima nitoe hizo vitu, nikishakamilisha kutoa nitamregeshea hela zake. Ndaregesha hela na kila kitu itakuwa sawa. Sioni kama kuna tatizo kubwa, isipokuwa tu kuna kazi hapo, kuna kazi.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote, mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, tulivyo mnavyoniangalia hapa niko na Daktari Mato, kando yangu ni Nina, alafu pia ni mtu mbadi kabisa anaitwa John. Tuko mitaa hii kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, na tunavyoangalia hawa ni wapenzi na wanapendana kiukweli na mapenzi yamenoga zaidi, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaendelea katikati chini kwa chini. So akatuambia inakuwaje bwana? John akatuambia tufike mitaa hii tuangalie alikonunua shamba. Shamba yenyewe imeuzwa, so tayari sio yake. Bro, brother, so kabisa shamba sio yako, si kweli?
Kwa sasa hivi sio yangu, maanake nishauza. Unajua ukishauza kitu ndo hivyo tena ya. Yeah.
Okay, Nina, huyu ni mpenzi wako. Uliposikia ako na shamba na kitu ambacho kwa kweli uliniambia hukuwa unajua, ulijihisi vipi?
Sasa mimi sikufurahia. Hiyo kitu iliniuma sana. Yeah.
Okay. So tuko hapa kwa ajili ya kutuonyesha shamba na tujue kwa nini umesema mkuje na daktari, because mimi mwenyewe sijamwambia akuje, lakini nyinyi ndio mlisema naomba mwambie daktari akuje kwa ajili yetu angalau tuone vile itakuwa. Mambo vipi daktari?
Salama sana. Nashukuru.
Okay, sasa tuko hapa kwa ajili ya hawa na nashukuru sana because vile unavyoitikia wito wangu kila wakati unakuja, kila wakati unakuja, ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia sana.
Ni ukweli, sababu unajua mimi nikiamua kusaidia mtu lazima nikamilishe kazi. Na wakati umeniita nikuje hizi mitaa, kuna vitu nahitaji kuvikamilisha katika hiyo shamba ya kuna vitu nahitaji kuvikamilisha ili kuweza kuweka kila kitu sawa.
Yes.
Ndio.
Okay, so John, we mwenyewe ndo una uamuzi na inafaa utupeleke sehemu ambayo kuna shamba na tuone vile kile kitu kinakuwa.
Itakuwa freshi, tutakwenda tuangalie angalie.
Brother, tuko shoot kidogo tafadhali. Tuko shoot. Sasa unaelewa, sasa ndio hivyo tueleze.
Na ndo nataka tuende tuangalie tujue ni wapi. Unajua siku zote kama asijamuonyesha kwamba shamba lenyewe liko wapi nini, unajua pia vitu vingine kama mwanaume, unajua mambo ya mtoto kiume sometimes kuna vitu unafanya pia kwa maisha ya baadaye, unajua. So kwa hiyo sio kwamba singemuonyesha, lakini ningekuja kumuonyesha, lakini baadaye kidogo, lakini nilikuwa nataka sasa nimjulishe ndo ajue hakuna kitu kibaya na hakuna kitu kinafichwa.
Okay, so ingekuwa ni vizuri zaidi utuonyeshe shamba tujue iko wapi.
Ya, shamba iko hapa chini tu, manake nimekuwa nikitembea maeneo kwa muda mrefu ya, nimejuana na watu kadhaa. Kama mkiona kama huyu jirani hapa tunajuana. Sasa kuna bwana mmoja huko chini mzee ndo alikuja kuniunganisha na jamaa wa kuuza shamba, so tukaja tukaelewana kweli, tukanunua shamba. Unajua huku ukinunua shamba title deed unapewa kila kitu. Unajua sio kama mjini huku mashambani kidogo ya, mikakati inakuwa sio ngumu, inakuwa kila kitu rahisi sana, so ndo manake niliopt kununua huku.
So nikuulize bro, hiyo shamba ulinunua kwa minajili gani? Because uliamua kununua ushago ndani ndani na mwenyewe huyo mpenzi mwingine sio anaitwa Miss G akakudanganya ukauza.
Kwanza nilikuwa nataka sehemu naweza nikapanda panda mambo yangu nini vyakula. Najua huku chakula kidogo kinafanya vizuri. Sasa si unaona kama kuna watu wamepanda maembe nini, maharage, mahindi, vyakula tofauti tofauti. So ndo nilikuwa nataka kwa minajili ya vitu kama hivyo. I just wanted natural food hivyo hivyo. Yeah.
Okay. So daktari, we mwenyewe uko hapa, ni kitu gani ambacho labda naweza wasaidia?
Mimi wakati nimeambiwa nikuje sehemu, hata kabla sijafika kwa hiyo shamba, kuna vitu naviona. Kuna vitu kadha kadha wa kadha imewekwa kwa hiyo shamba na ndio vilifanya hiyo shamba ikawa na mvuto wa kununuliwa.
Okay.
Na kama itawezekana wakinipa ruhusa mimi navitoa pale, na pia kama itawezekana, kama tutaelewana hela zake nimrejeshe.
Okay, so Nina, we mwenyewe unasema
So kubwa. Shamba nililonunua inaanzia hapa. Huu ndo mpaka. Hii miti unayoiona hii ndo mpaka.
Lakini tunakuja mpaka pale chini, hiyo njia bado ndo mpaka. Tunaenda kidogo ile nyumba mwenyewe hapo amejenga tu, lakini hiyo ni sehemu yake, lakini ni hapa, kisha unaweza ukavuka kidogo, kuna kipande kingine huko mbele kidogo, lakini sio kubwa sana, lakini huko ndo kipande kikubwa.
So tunaruhusiwa kukanyaga maybe labda?
Ya, mnaweza mkaingia tu.
Tunaingia na wewe wenyewe shamba si lako.
Sasa unajua siku zote kama unaishi sehemu unaelewana na watu, haiwezi ikawa matatizo hivyo.
Okay.
Ya, manake hata niliuzia sio kwamba ati simjui, ni mtu najua, tunaelewana vizuri pia. Na nilikuwa nimemwarifu kidogo nitakuja kuzuru maeneo haya, so akanambia yeye atakuwepo, lakini sawa, ruhusa tu.
Okay. So okay, daktari, sasa wewe mwenyewe ulisema kuna vitu ambavyo labda viko kwenye hii mitaa.
Kuna vitu vipo kwa hii shamba na ni vitu vizito sana. Ni vitu vizito na pia vinahitaji kazi. Kazi ambayo iko hapa si rahisi. Inahitaji ukakamavu wa hali wa juu sana sababu zile Zile dawa ziko hapa.
Unaweza tembea tembea ukituambia.
Ukicheza inaweza ikakuweka chini. Si dawa ya kubahatisha hii. Hizi ni dawa za kutoka Uganda. Unajua dawa za Uganda ni hatari sana, zinaweza ikakuweka chini wakati wote.
Well, okay. So ni mpango gani uko nao labda because yeye ashatuonyesha shamba na shamba yenyewe sio yake, ameuza. So
Kwa sababu shamba yenyewe aliuza na yuko kwa kupenda kwake. Shamba ndaregesha, ndamregesha shamba. Na kabla nimregeshe shamba kwanza lazima nitoe zile vitu zimewekwa ndani ya shamba. Lazima nitoe hizo vitu, nikishakamilisha kutoa nitamregeshea hela zake. Nitaregesha hela na kila kitu itakuwa sawa. Sioni kama kuna tatizo kubwa, isipokuwa tu kuna kazi hapo, kuna kazi. Na wakati nafanya kazi, unajua nikikuja kufanya sehemu kama hii kazi, sahii tumekuja wote, lakini kuna masaa nitarudi nikiwa peke yangu. Siwezi fanya kazi mkiona. Hiyo ni kazi yangu. Kwa hivyo tukishamalizana na mambo ya kuangalia, nitarudi mwenyewe baadaye. Nikamilishe kazi alafu nitakupa ujumbe.
Sawa daktari. Sasa Nina, wewe mwenyewe shamba ndio hiyo ambayo ulikuwa unajua hii shamba ameinunua kwa? Umesema mpaka kwanza iko mpaka wapi?
Mpaka kunaanza hapa. Alafu mpaka kwa hiyo njia naenda yote mpaka huko chini kidogo. Yeah.
Okay, so ulikuwa unajua hii shamba iko kwa?
Sijawahi jua na hajawahi niambia mambo ya shamba.
We. So at least ushajua na ni vizuri umejua kulikuwa na shamba. So wewe hii shamba unataka irudishiwe ama zile pesa ambazo zilikuwa zimechukuliwa ndo unahitaji?
Labda arudishe pesa juu shamba kama ishauzwa. Rudishe tu do.
Daktari, Nina anasema yeye kitu ambacho wanahitaji labda huyo msichana ambaye huyo mwanamke ambaye alikula pesa arudishe pesa, maana shamba ishauzwa na hakuna kitu ambacho watafanya kwa kweli. So the only thing wanahitaji ni urudishe pesa. Huyo msichana mfanye arudishe pesa.
Hiyo ni kazi yangu. Na mi nikianza kazi lazima nikamilishe. Hata msikuwe na wasiwasi. Kwa chini ya siku 3 hela zitakuwa zimerudi.
Okay.
Chini ya siku 3 hela zitakuwa zimerudi. Na shamba yake itakuwa imerudi.
Okay, mi naweza tembea tembea niangalie shamba because unajua pia ni vizuri niwaonyeshe shamba lenyewe vile lilivyo. So yeye amesema hili shamba lote ni lake, ukiwa hapa unaangalia mpaka kule. Amesema yule mtu ambaye ameweka ile shamba bado unaweza pita chini kidogo because ni shamba ambalo kwa kweli ni lake. Kitu ambacho kimenishangaza huku kuna maembe mengi na maembe mazuri. Brother, mbona uliamua kuuza shamba nzuri kama hii lakini uliniambia sio kupenda kwako?
Lakini sasa yule bwana alikuwa nimesha kuuziaga, tumeongea, unajua nilimuita, tukaongea, nikamwambia kuna issue moja mbili tatu sintofahamu kidogo, so ndo akanambia okay, kama mimi nitatatua matatizo yangu nikiisha maliza kila kitu tunaweza basi tukaongea. Sababu okay, hatukuwa tumemaliza the whole process, kila kitu hakikuwa kimeisha. So nikawa namwambia kidogo kuna issue kidogo, nitaangalia angalia. So akawa amekubali kama naweza kapata pesa nikamrudishia, bado ako sawa, hana matatizo, manake hakuwa amemalizia hela yote. So kwa hiyo stakabadhi zote nazo mimi kwanza, ilikuwa amalize hela ndo nimpe. So kwa hiyo pesa ikipatikana basi naweza nikampa. Manake sasa si unaona vyakula vinavyonawiri. So, miembe hii miti yote nilikuwa nimeisha ipanda mimi, labda mahindi tu na maharage Ndo ya
Kabisa. So nikuulize, hii shamba ulinunua lini? Sababu umesema umepanda maembe mwenyewe, ama ulinunua shamba ikiwa na maembe pia umeuza ikiwa na hiyo maembe?
Ya, niliuziwa ikiwa nayo. So unajua kama nimenunua ikiwa nayo inakuwa yangu sasa. So, nikiuziwa zilikuwa changa kidogo, sikujua kama zikiwa zitakuwa nzuri kiasi hichi.
Okay.
Yeah.
Okay, mazee, na nadhani daktari umesema utarudi mwenyewe ufanye makamuzi yako na kila kitu kitakuwa sawa, na umesema yule mwanamke atarudisha pesa.
Ndio. Kuna kazi siwezi nafanya mkiwa hapa. Lazima nirudi mwenyewe kichini ya maji. Nikamilishe kazi, alafu chini ya siku 3 matokeo yenyewe mtaiona tu, msikuwe na wasiwasi.
Okay, so John, asante sana kwa kumshirikisha mke wako na kumwonyesha upendo wa kweli, because unajua pia ni vizuri umerudi chini, umekuwa mwanaume mzuri, usije kuwa na sio kupenda kwako, maana ni kitu ambacho kwa kweli pia wewe unategemea, si ndio John?
Ya, unajua maisha vitu vinatokea, so kila kitu kikifanyika, so kwamba wewe unapanga, kuna vitu vingine vinatokeaga hata mwenyewe usielewe. Unajua kama mkija the other time asikuwa naelewa kuna kwa kuaje, unajua yaani nilishtukia kujipata sehemu ambayo kwamba naona mbona kama sijaizoea sehemu hii, alafu mambo yakawa mengi, lakini mwisho wa siku ukigundua una matatizo, kwanza kutatua matatizo yako kwanza ni kukubali una matatizo, alafu kitu cha pili sasa ni kukubali usaidizi. So ndo nilikaa nikaona it's good kama tutashirikiana na mke wangu tujadiliane, kisha tujue vile tunatatua. Manake si wote, hakuna mtu atakuelewa katika hali kama ile, unajua ya mtu akukute na mwanamke mwingine kisha unajua angekuwa mtu mbaya basi tungekuwa tushaachana kitambo, lakini unaona alinielewa. So kama mtu ananielewa, mbona mimi nisimuelewe?
Ni kweli.
Nikahisi tunaishi pamoja ili tusaidiane na nikakubali wito.
Kweli.
Yeah.
Okay, so kuna wakati ulisema unahitaji kumsurprise daktari amekurudishia mume wako, ulisema utamsurprise. Mbona sijaona mpango huo?
Nilikuwa nimesema nitamsurprise nimpee kitu kwa kurudisha mzee wangu.
Una mpango huo?
Niko na hiyo mpango.
Anyway, sawa basi, bye bye till next time. Kama na mpango atuambie kweli nyuma ya kamera, nyuma ya tent, tujue kabisa. Bye bye till next time.